Breaking, breaking, breaking news. Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na kama kawaida yangu nikipata hizi breaking news huwa lazima nije kushare na nyinyi wabunge, na huwa of course tunawaambia kwamba hii imetoka DM na hii imetoka ndani kabisa. Hii breaking news tunayoletea sasa hivi hata Diamondplatnumz bado hajaipata na bado hajatangaza kwenye peji yake. Yaani yeye bado alikuwa ana promote Wasafi Festival. Yaani wametumia gharama nyingi sana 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 sana. Diamondplatnumz ameonekana akifanya maandalizi makubwa sana kwenye hiyo shughuli yote, lakini hakujua kwamba anaenda kuzuiliwa. Na kupitia sisi Original East Media, wazee wa kuvujisha vitu, tumeweza kupata barua inayotoka moja kwa moja katika jeshi la polisi ambayo inasema kwamba hii festival imezuiliwa kwa sababu ya shughuli nzima ya swala la kiusalama. Of course tunaweza tukasema kwamba probably ni sababu ya magonjwa ya corona, lakini mpaka sasa hivi tunavyowaambia Diamondplatnumz ameingia hasara ya zaidi ya milioni 60 kwa sababu Diamondplatnumz alikuwa amesha print vipeperushi vya kutosha, alikuwa ameshatengeneza stage, ameshalipia, yani alikuwa amefanya kila process. Kilichokuwa kimebaki ni kibali tu cha jeshi la polisi kwa ajili ya kuomba ulinzi, lakini wamezuiliwa zoezi hilo zima. Please watch hii video ya Diamondplatnumz akionyesha maandalizi ya stage, na pia tuwape pole kwa kile kilichowatokea.
Don Fumbwe ako kama macho matatu, sijione boss Don Fumbwe. Yes, we're right here. You know what's happening tomorrow. I got Tudi Thomas. What's good?
Yeah.
I'll be ready for tomorrow.
Yes.
Professor
Kesho ni 30. Tunakuwa hapa. Nitaperform kesho. You already know.
Nelson Kisanga was good. You already know. So everything is almost set, sorted. Backstage kule nyuma. Stage. Backstage kule nyuma kule. Mbona kubwa sana hii stage ndugu yangu hapa. Nataka pumzi hapa napo.
Basi cheki kuhusu na nilio. Kuna gari pia moja na kutumia kuna gari moja ajabu ajabu inabidi
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Kuna gari moja.
It's all about TUNUWASA 2020 21.
Uhuru.
Uhuru Stadium.
You already know.
Something different, you know how we do. Kesho mkuje, muenjoy, mule bata, mfurahi. Everything's on us. Watu wakae mpaka kule. Wao wafurahie 88.9 Wasafi FM. Kuna watu wengi sana kutoka mikoani najua wanakuja. Shika soda yako ya Pepsi, line yako tu ya Tigo. Lakini kuna mambo matatu.
Wapenzi wa bunge, mkumbuke kwamba hili ni pigo la pili limemtokea Diamondplatnumz tangu ametokea kufungiwa media yao, radio yao iliyofungwa tarehe 5 Januari, na wakawa wamesema inafungwa ndani ya miezi 6. Lakini wapenzi wa bunge, nadhani mmetizama video nzima. Please, please, please endelea kubaki hapa hapa kwa breaking news, kwa story ambazo bado hazijatoka. Sisi tuko hapa masaa 24 kuwaletea kila kitu kinachoendelea, kitu ambacho master bado hawajataka kijulikane, na kila yani everything. Sisi tuko on top of the game. Mimi ni Kisauti wa Nusera, support channel yetu kwa kuhit subscribe button na notification bell na kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye.